Tukiwa katikati ya manispaa ama wilaya ya Ilala, tuko maeneo ya Upanga, mtaa wa Maweni, ndipo ambapo mzee wa Manjumati nimekutana na yule bingwa wa mapishi, mwalimu Tanzania, Bi Shaida Remtula. Nadhani mkiona hii sura ikipotea tu kidogo, mnapotuma maoni kwenye Instagram ya ITV Tanzania ama kule Facebook ya ITV Tanzania ama vipindi vyetu vinaonekana kwenye YouTube ya ITV Tanzania, huwa mnalaumu sana, tumuoni mwalimu wetu. Sasa nimemleta tena, naitwa Sande Mwana wa Temba. Bi Shaida Remtula ndio huyu hapa. Shaida, niambie, watu wamekumisi kidogo, wakikumisi wanaanza kulalamika.
Nilikuwa natengeneza tengeneza, ndio maana nimepotea kidogo.
Unatengeneza darasa lako. Shaida, leo tumeandalia nini hapa?
Hii recipe ni ya ndizi, lakini sio keki au sio mkate.
Kwa hiyo katikati.
Iko katikati na ina kwa ajili, unajua Afrika tunapata ndizi nzuri sana. Ndio ni kitu keki, unaweza kusema hata keki au unaweza kusema mkate, lakini inatengenezewa na ndizi na ina breakfast.
Na hii watu wanakula wakati gani? Okay.
Breakfast au watoto wanaweza kupeleka shule, au na chai jioni ni nzuri tu.
Mimi hizi ndizi natamani kuzila hata kabla hajaanza kutengenezwa. Labda viungo sasa Shaida, vitu ambavyo tunatumia.
Viungo zote ni hii recipe ni ya bei chini kabisa. Hapa tuna unga kikombe 3, unga ya ngano ya kawaida PPF, na sukari inaenda kwa ajili ndizi na sukari.
Ni unga gani? Wa ngano?
Hapa na nusu kikombe ya sukari, kikombe moja ya margarine na nusu kikombe ya coconut, na hapa nayo kijiko 2 ya ufuta na mayai 2, na ndizi tutachukua 3 hapa, na baking powder na flavor ya yote yenyewe ukipenda. Mimi nimechukua coconut, na hapa na almond rosa wanasema Kiswahili I think kama inajulikana.
Nimesema almond inajulikana zaidi. Ila Wachaga wana jina lao, Wahehe, Wanyakyusa, sijui Wahaya wana jina lao.
Hapa.
Lakini almond inajulikana zaidi.
Na hapa na nitachukua nusu kikombe ya maziwa, ndio hiyo
Na maziwa nayo yanahusika huko.
Lakini hiyo ufuta na coconut ni optional, kama mkitaka mnaweka, sio lazima. Hata mnaweza kufanya simple bila coconut na ufuta, lakini hii inaleta, unajua wengine wanaweka zabibu, wengine wanaweka nuts flavor, design tofauti tofauti ya nuts, lakini ile mi nataka nianze leo na basic, alafu ukiongeza vile flavor wewe ukitaka unaweza kuweka strawberries zingine wanaweka kama dry fruit wanaweka design zina, utasikia banana bread weko nyingi, watakwambia design 10, lakini basic ninaanza hii. Alafu unaweza kuongeza kitu chochote yenyewe wewe upendo yako.
Unavyotaka. Sasa tumeona hapa kuna majiko ya kisasa kwa sababu hapa ni darasa na watazamaji wetu pia wanajifunza. Kuna jiko la kisasa ili la kutumia umeme gesi, na hapa kuna jiko la kisasa.
Gesi.
Kuna ndugu zetu sasa hivi wanatazama kipindi hiki, wapo kule Moshi, Kishimundu, Mararo, kuna wengine wako kule Nshamba, Muleba, Bukoba, kuna wengine wako Tunduru, kuna wengine wako kule Nyasa kabisa, Liuli kule, kuna wengine wako kwa Makonde huko Tandahimba, Newala, wapo. Haya majiko hawana, lakini wanataka wafanye biashara, watengeneze kama hii. Unaweza kuwaambia wafanye nini?
Usijali, umeona hii meza nimetengeneza meza iko plain. Tutafanya kipindi kingine bila hii jiko. Usijali.
Wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi nakaa kando, tafadhali chukua karatasi, chukua daftari lako, andika kila anachofanya. Namba ya simu tunaionyesha, Instagram page yake itaonekana, lakini vingine vyovyote fuatilia kwenye YouTube ITV Tanzania utaviona vipindi hivi, fuatilia kwenye Instagram ya ITV Tanzania utaviona vipindi hivi, lakini pia hata kwa Shaida mwenyewe kwa mawasiliano uje ujifunze. Na kaa kando, tumwache bingwa.
Kikombe moja ya margarine, nusu kikombe ya sukari. Nitaanza kubiti kwanza hiyo sukari na margarine.
Mnaona hapa kidogo pembeni, lazima mnachukua hapa chini kidogo, tunachanganya vizuri. Vile mnapoona hapa imeshakuwa nyeupe. Sasa nitaweka ndizi. Ndizi sijamenya mapema kwa ajili ndizi zinakuwa nyeusi baadaye, ndio maana sipende kumenya mapema. Naona unakata ndogo ndogo. Nitaweka ndizi tatu kwa kipimo hii. Hapa hii ya tatu. Hai, kama ndizi imeshaiva vizuri, hamna shida kama mna mesh, mnaweza kwa hii mashine nachanganya vizuri tu. Na vile mnapoona mchanganyiko yetu iko tayari hapa, ndizi imeshachanganyika vizuri na sukari na margarine. Sasa nitaendelea kuweka mayai. Mayai lazima mvunje kwenye bakuli. Mkienda kuvunja kwenye mchanganyiko, mara mayai ikitoka mbaya tunaharibu. Nitaendelea niweka mayai moja, hii ya pili. Naweka hiyo unga ya nazi. Nachukua hiyo 1 teaspoon ya baking powder. Naweka kijiko ndogo mbili. Moja, mbili. Unaona haitakiwa itoke tumbo, iko level, sawa. Nusu kikombe. Unaona hapa nachukua nusu kikombe ya maziwa. Vile mliona nimeweka unga, nusu ya unga. Sasa nitaweka hiyo maziwa. Tutaendelea kukoroga. Vile mnapoona hii mchanganyiko, vile nimesema mwanzo, iko katikati na keki na mkate. Mnaona sio nyepesi kama mchanganyiko ya keki na sio nzito kama unga ya mkate, ni katikati, lakini vile inavyotakiwa hivyo hivyo, kidogo nzito nzito. Sasa natoa hii hapa ya. Mimi sijatumia kitu kimoja, ni clear. Baadhi ya watu wengine wanatumia baking soda. Mimi kwenye mapishi yangu sipende sana matumizi ya baking soda, ndio maana nimeweka quantity ya baking powder nimeweka mara mbili. Kawaida kama mkiona recipe zingine zinayo baking powder kijiko ya chai moja na nusu kijiko ya chai ya baking soda. Mkitaka mnaweza kutumia vile, lakini mimi sio upendaji ya baking soda, ndio maana mimi nimeweka 2 teaspoon baking powder. Sawa? Hapa naweka kwa ajili nimetumia nazi, nitatumia flavor ya nazi hapa kama nusu ya kijiko. Nazi ni very strong. Baadhi ya flavor inabidi mkuwe makini kwa ajili flavor zingine zinakuwa strong sana, sio vizuri kutumia nyingi. Hapa mchanganyiko yetu iko tayari. Ya mwisho naweka hiyo almond flakes, sawa. Nitaacha kidogo, naacha hii kwa ajili ya decoration ya juu, na ufuta pia nitaweka kijiko kama kiasi ya kijiko kimoja, ingine nita ya ku decoration ya ku garnish juu. Naendelea kuchanganya. Hapa sitatumia mashine, nachanganya na mkono. Hapa nimeshawasha oven yangu, nimeweka degree 150.
Moto wa juu na chini, na itachukua dakika 40. Nachukua mchanganyiko. Hiyo karatasi mnapata dukani, Kariakoo zipo, sema hata supermarket zipo. Hii inakuwa vizuri kama ni disposable, unaweza kuwapatia tu wateja zako hivyo hivyo, au hata ukipatia mtu zawadi inapendeza. Usijaze sana, unapata tutajaza nusu tu, alafu kwa ajili itavimba. Hii msijaze sana mpaka juu, hii ni kwa ajili itaumuka. Sawa. Maana saizi hii inatosha. Haya, hapa na decorate na ndizi hapa juu na pamba. Naweka hivyo. Sawa. Sawa. Nachukua kidogo ufuta. Nachukua hiyo almond. Unaona sehemu kuna nafasi tu, sio kama mnaweka nyingi nyingi, kidogo kidogo tu inatosha. Sawa. Hii hapa. Na hii ina ladha nzuri. Vile mnapoona, kwa hiyo mchanganyiko hii nimepata banana bread 3. Sasa naiweka kwenye oven. Hapa mliona ziko dakika 40. Ikifika kwenye 0 muda yangu itakuwa tayari. Nafungua oven yangu vile mnapoona.
Hebu angalia kitu kizuri kama hivi kinavyopendeza. Unamwandalia mtoto wako asubuhi, anakwenda nayo shule. Unamwandalia mme wako wewe mwanamama, anakwenda nayo kazini. Akinywa maji tuna hii mchana safi kabisa, tena atakushukuru. Lakini unamwacha tu anaondoka bila hata kumwambia mme wangu nimekuandalia hiki. Hata kama ni baba, unaweza kwa mapenzi na mapendo unamwandalia mke wako, anakwenda nayo kazini ama kwenda kuhangaikia maisha. Hii ndio ITV Sheda. Neno la mwisho, najua unapendea sana wakina mama kwa ajili waje wajifunze na siku kaa tu kusubiri mume alete. Hebu waambie
Nawakaribisha wote wenyewe wanataka kujifunza, msikae nyumbani bila kazi yoyote, hata shilingi 500 au 1000. Jo hivyo kidogo kidogo, ukianza biashara yako unafika mbali. Nawakaribisha wote wenyewe wanataka kujifunza mambo ya keki, mambo ya bites, mambo ya chakula na ice cream, mocktails ya aina zote. Hamna kitu, hata barafu kama mnataka wenyewe wanataka biashara ya barafu ya bei chini, ile pia mimi nafundisha. Karibuni darasani na asante kupenda nini ITV, na msikose kufuatilia kipindi ya ITV. Nitaleta mambo mapya mapya kila siku.
kila siku. Jamani ndio hivyo, namba yake ya simu kama nilivyosema inapita. Haya, mtazamaji, moja kwako. Hii ya mpiga picha yangu naichukua, soundman wangu leo anakosa, naondoka na mpiga picha na kwangu. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.